Zaidi ya wakaazi 2,000 wa kijiji cha Pandanguo huko Lamu wanakumbwa na hatari ya njaa kufuatia kiangazi kinachoshuhudiwa katika sehemu hiyo. Wanakijiji hao wanataka msaada wa dharura kwani tegemeo lao la kupata matunda mwituni kutoka msitu wa Boni pia limefifia kutokana na usalama duni katika sehemu hiyo.
Kijiji cha Pandanguo kiko mbali wa zaidi ya kilomita 25 na mji wa Witu, safari yetu ikiwa yenye changamoto si haba. Tunapowasili kijijini, wakazi wameketi chini ya miti kupumbaza njaa. Tegemeo lao wakazi hawa kupata chakula ni msitu wa Boni, msitu ambao kwa sasa umekuwa marufuku kwao kuingia kufuatia operesheni inayoendelezwa na vikosi vya usalama dhidi ya magaidi wa Al-Shabaab. Wakazi wamelima mara mbili na kuvuna patupu kufuatia kiangazi, huku wakikosa matumaini ya kuishi eneo hili.
Ukame imetupata kweli kweli, na mahindi tumepanda mara mbili, yote haikufaulu. Na saa hii kulikuwa na shirika ilikuwa kutusaidia ya Red Cross. Sasa saa hii wasituache na ugonjwa hivyo.
Kazi yetu ndio kulima na kutafuta asali, na mvua hakuna, na hiyo yote huenda na mvua. Kwa safari hii sisi wakulima wa Pandanguo wamedhoroteka wote. Saa hii hata akili yetu hatujui tutafanya nini, tunataka kuhama mara tunasema a.
Kabla ya operesheni ya kuwasaka magaidi kuanzishwa, nyakati za ukame kama hizi, wenyeji walikuwa wakiingia msituni kula matunda mwitu, ila kwa sasa wamebaki kupiga tama.
Lakini kutoka hii Al-Shabaab kuingia, riziki yetu ya msitu ni kama imeisha, ni kama imekatwa, lakini wao ndio wamekata, kwa sababu kabla wao si tulikuwa tukienda kula hii chakula tena tulikuwa na nguvu. Sasa hii tumedhoofika dhofika, na kiangazi kali imeingia, mashamba tumepanda, mvua hakuna, mahindi yamekufa. Sasa bado sisi tukufa.
Njaa inawadhibu zaidi kina mama walio na watoto wachanga wakikosa maziwa ili kuwanyonyesha watoto wao.
Changamoto ambayo iko Pandanguo sana sana ni njaa. Mtoto wangu hana nguvu, mi kama sikula mtoto hana nguvu. Kama uko na bwana unateseka, huna hivyo hivyo, bwana anatoa wapi kibarua? Hakuna kazi. Shida yetu kubwa maji na njaa ndio imetuzidi.
Mimi sijui sasa, sijui wiki ngapi siingii choo. Hakuna watoto ambao naingia choo au wazee, hatuingii choo sisi. Sasa mimi sili choo hiyo taingia wapi? Iko nini hapa matuoni? Ni ngoja na kojoa maji hunwa.
Kwa sasa wakazi wa hapa Boni wana matumaini tu na nusura ya Maulana. Hofu ya wakazi kupoteza maisha kufuatia makali ya njaa katika kijiji cha Pandanguo ni taswira inayoshuhudiwa kwa sasa, huku wito ukitolewa kwa serikali, mashirika kujitokeza na kunusuru maisha ya wenyeji. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kijiji cha Pandanguo, kaunti ya Lamu, langu jina ni Rahma Rashid.